Ninawakaribisha wote kwenye kumbukizi ya mwaka mmoja ya mama yetu Juliana Wile Mahongo. Leo anatimiza mwaka mmoja akiwa amepumzika, anangoja asubuhi njema. Na leo napenda tujifunze maneno machache tu kwenye kumbukizi hii. Familia nyingi wakiisha wazazi, mzee Edward alitangulia, huyu ndio alikuwa wa mwisho. Watu wanangoja kugawana mali. Hii gorofa mungesikia, hii nyumba hii mungesikia inauzwa. Hii nyumba ni gorofa. Inaweza ikaendelea hata paka gorofa ya 10. Tulijenga na baba yetu alisema nimeitengenezea msingi wa gorofa 5. Kwa hiyo inaweza ikaendelea tu hii, nyinyi wajukuu muje muendeleze gorofa ya pili na ya tatu. Nyinyi mwacheni Ngwesa, ana majukumu mengi ya kuwakuza na kuwasomesha. Mpeni amina. Ameachiwa hiyo nyumba hiyo ina gorofa 5 hiyo. Sasa kwa mwaka mmoja huu hatujasikia kitu chochote. Tunaona tu maendeleo. Nimefurahi mama yetu mmemjengea kajumba kazuri kakumbukizi hapo. Mmefanya vizuri sana. Hiyo ndio heshima. Mtu amekuwa kiongozi wa wilaya hii zaidi ya miaka 10. Hawezi kukaa tu ananyeshewa mvua hapo kama Kilulu. Mimi nikifa tu Ngwesa mnajenga tu kaburi la kawaida. Ila kama utakuwa watu na hela unakuja tu unanijengea, hamna shida. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni heshima kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja mimi nasema mbele ya viongozi wangu wa serikali walioko hapa, familia hii imepita vizuri. Hatujasikia neno lolote, tunaona maendeleo yanasonga mbele, muko wamoja, mnafanya kazi pamoja, endeleeni kuwa hivyo. Lakini kuna kafungu haka, Mwanzo 13 fungu la 8. Hebu mkasikilize. Kazuri Ngwesa haka. Hii, Mwanzo 13 fungu la 8. Wasomee binti yangu.
Inasema, Abrahamu akamwambia Lutu,
Inasemaje? Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe,
basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu,
wala sio wachungaji wa watu. Hao walikuwa wachungaji physically wa ng'ombe na kondoo na punda na ngamia. Twende.
wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu.
Huyu Ibrahimu na Lutu, Mr. Kadogosa ni mtu na mdogo wake. Waliishi pamoja miaka mingi. Na walijaliwa wakatajirika sana. Wanatheology wanasema kwamba katika nyakati zao hakuwepo mtu aliyekuwa kama wao. Sasa wale wachungaji wao kule wanapopeleka ng'ombe malishoni, maana wale wachungaji matajiri hawakaagi na ng'ombe. Ukikuta mtu anaishi hapo na ng'ombe wake, huyo tu jue ni ng'ombe wa maziwa, ni maskini. Eti mtu anaishi hapo na ng'ombe 30, ng'ombe 15, huyo ng'abu huyo ana bado anaishi na ng'ombe. Una ng'ombe 300, 400 utakaa nao? Hata wa hapa si wako kule kwenye mashamba yetu kule Matongo. Ndio ng'ombe wa mzee Edward na mzee Paulo wako huko. Hata ng'ombe wa mama huyu wako huko. Mimi nilishughulika nilikuwa najenga sekondari ile ya wanawake iliahirishwa. Si mkoa wewe umewahi kuiona ile iliyotengenezwa na Kikwete. Baadaye wakaja wakaiahirisha kule Matongo. Hapo ilipo nimejenga mimi. Nimekaa mimi miaka 3 kule, nilipelekwa na Gungu. Baadaye ikasitishwa, ndio hiyo Mama Samia ametupatia. Mpeni amina Mama Samia jamani. Sasa amejali, amejenga nyingine. Sasa nilikuwa kule ndio nilijua kwamba ninyi ni nani. Unajua watu wanawaona hapa mjini mwanike wangu wanafikiria nyinyi ni wa kawaida. Mimi nilienda kule siku moja, marehemu Mzee Edward akaja akaniambia leo utakula kwangu Mwinjilisti Kilulu. Nikaenda kula kwake. Siku ile Gungu alikuwa ameomba mpatie kale kaeneo ambako mlimuuzia kale. Akaniambia hebu Kilulu tutembee kwenye mashamba yangu, tajiri yako ameniomba tumpe kaeneo hapa, unanishaurije? Mimi mwenyewe nilikuwa naendesha kuruza. Niliendesha masaa karibu 4.
Hatujafikia mahali tulipotoka, tunazunguka ule mpaka wa mashamba yao. Nikamwambia mna hekta ngapi? Akasema zaidi ya hekta 2000. Na hekta moja ina eka 2.5, zidisha. Unamuona huyo umekaa naye karibu, mama Kadogosa ni rafiki yako huyo. Hao ni tilionea. Ndio maana nawaambia wamjengee mama au kanisa kakumbukizi. Na hayo mashamba nayatangaza hapa sio mashamba ya wizi, yana hati miliki ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio mashamba ya wizi wizi tu. Kayaguse uone kama utapoteza tu hata cheo ukiyagusa hayo. Na polisi mmoja aliniweka ndani, mheshimiwa, sitaki kuambia ni nani. Akaniuliza mdhamini wako nani? Nikamwambia Juliana Mahongo. Akaenda kwa ofisi, ati yule bwana tumeweka ndani. Akasema mdhamini wake ni Juliana Mahongo. Bado wanaulizana, VX inafika na bendera ya chama. Bado wanaulizana mkuu wa wilaya. Wanaanza. Wanaambiwa kuna kijana wangu humo, hebu mtoe. Anaitwa nani mama? Anaitwa Peter Kilulu. Wananiambia toka Kilulu, mimi sitoki. Waandike faili langu niende mahakamani, si mimi mkosaji. Walinipa laki hizi, ndio nikatoka lock up. Unawekwa lock up, unatoka toka tu kipumbavu hivi. Mimi nimekitumikia chama hiki. Kwa baba yangu amezikwa na bendera ya tano. Halafu mtu anakuja, yani hawa wanatembea vifua mbele hivi. Hii nchi tumeitengeneza. Sisi tumemwaga damu yetu kulifanya taifa liwe hivi lilivyo. Niache ya siasa. Nirudi tu kwetu. Jamani ndugu, tupendane. Usiache kumpenda ndugu yako. Kosa lolote fanyeni mapatano. Haleluya.